Jioni ya leo imekuwa afueni kwa Julius Wambua anayekumbukwa kwa kesi ambapo bintie alikiri bayana kusema uongo uliomfunga babake miaka 10 gerezani. Hii leo mahakama mjini Machakos imemwachilia Wambua kwa dhamana huku ikiagiza kesi yake kuanza upya. Na kama Lulu Hassan anavyoarifu, imekuwa kama kuutua mzigo mzito moyoni kwa mwanawe Dorcas Wambua.
Kwake ilikuwa majuto,
Mama aliniambia niseme ulinishika.
na kwa mzee Julius ilikuwa kama ndoto, lakini kwetu yalikuwa makala ya msingi yaliyo na nia ya kuleta natija kwa familia.
People are driven to have no faith
Na hii leo haki ilitendeka, ukweli ukadhihirika na uongo ukajitenga.
to make out what is their view.
Uamuzi wa jaji wa mahakama kuu ya Machakos George Odunga ukimpa afueni Wambua.
Yes, so he can be released on cash bail of 30,000.
Wambua akifuatilia kwa makini akiwa kwenye kuta za gereza la Kamiti, asiamini anachokisikia. Jaji akipiga kombora uamuzi uliotolewa na mahakama zilizotangulia na kumpelekea Julius Wambua kifungo cha miaka 10.
And the first petitioner is now deemed to be an innocent person unless the outcome of the trial proves otherwise.
Bintie asiamini kwamba mzigo aliojitwika hatimaye ameweza kuutua leo na nafsi yake sasa iko huru. Julius asiweze kuzuia furaha yake akiwa gerezani, huku akiachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 30,000. Macho yote yapo kwa ofisi ya mwendesha mashtaka na kuona iwapo watapinga uamuzi huu wa leo.
The Office of the Director of Public Prosecutions is a constitutional office, and they enjoy a lot of independence and the discretion when it comes to what to charge with and whether or not to prefer charges at all. And I'm sure there are various aspects that they look at before they prefer charges.
Na hii inamaanisha nini kwa Dorcas na mamake?
So I really cannot competently say whether or not they would prefer charges against them.
Kwa familia ya Dorcas haikuwa safari rahisi,
System ya mahakama zetu iwe inaangalia kwa undani sana wakati kesi kama hizi ambazo zinahusu kuweza kufungwa kwa mtu gerezani maisha yake yote ziwe zinaangaliwa kwa makini zaidi.
Shida yenye imeniumiza sana, sitasema ni ya fedha ama ni ya nini, but ya my heart. So nimekuwa hiyo wakati wote hadi siku ya leo nilikuwa na kidonda moyoni, lakini siku ya leo imepona.
lakini furaha yake inakatika pindi tu mama anapomjia mawazoni.
Mimi namuomba tu, hakuna kosa huwa alisamehewi. Kama inawezekana, akishajua mahali dad ako aje na aombe msamaha, kwa sababu akataa kuomba kwa hii dunia hata kajapata amani.
Dorcas asitake mtu yeyote kupitia aliyoyapitia.
Hakuna aibu mbaya sana kama kutiwa aibu na mtoto wako uliyezaa. So kwa wazazi, wache kutumia watoto kama slaves.
Tukio hili lote anakiri amekuwa na ukaribu na Mungu, kwani kwake hakuna lisilowezekana.
Mungu akianzisha jambo lazima akamilishe. So kumtoa pale lazima anajua kuna pale mali ataenda.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.
Naam, wanasema kuna masika yasiyokuwa na mbu. Kwa hiyo tuna imani kwamba safari wanayofuata ya haki, mwisho wa kwisha haki itasimama.